Sasa nije kwako Mwaura, asante kwa kusubiri. Karibu Mwaura uweze kuchangia.
Okay, asante, nasikika I hope.
Yes, unasikika, karibu sana.
Okay, yeah, thank you, thank you. Yeah, yangu tu kwanza kabisa na kushukuru na pia nawaambia yeye na timu yako ya Mshabaha msichoke. Let's keep the fight the fire on. Tuendelee kupamba kuwasha hii moto na tujue ya kwamba when it's dark ndio dawn inatokea na mwanga unatokea. Na haswa wewe shangazi, kuambia wewe ndiye shangazi Mali, shangazi Wangari Maathai wa kwetu Kenya. Kwa hivyo usirudi nyuma. Yeye alipambana na dikteta kama Samia, alikuwa anaitwa Daniel Toroitich arap Moi, na akamung'oa, na ndio ile Uhuru Park tunaweza kujivunia leo. Kila tukipita hapo tunamkumbuka shangazi.
Amina. Najua shangazi ana historia kubwa, sisi tunaendelea kujifunza kutoka kwake pamoja na kwamba hatuko naye tena. Asante sana, shukrani.
Yeah, thank you. Yeah, na akapata Nobel Prize. Maybe who knows, tomorrow next might be you. Thank you.
Amina, amina, asante, asante sana.
Yeah. Mimi nitaongea kwa haraka haraka sababu najua sasa mada ni kubwa na watu ni wengi sana wanataka kuchangia. Kwanza kabisa tuwachangia tone tone, lakini kuna kitu nimeona na hii ningetaka kutoa tahadhari kwa watu kadhaa wa CCM ambao wanaandika vitu vya kukejeli watu, na hii inaonyesha vile ubinadamu umetutoka, tumekuwa kama wanyama wa mwitu. Nimeona watu wa CCM wanarusha video za wale ndugu zetu ambao walikuwa wameenda pale mahakamani Kisutu, waliopigwa na polisi wakatupwa sijui uko Ununio na wapi na wapi, wakisema ile ni movie inakuwa acted na Chadema Digital. Now, I would like you to think, hebu tafakari kwa dakika moja hivi. Mtu ambaye ana ujasiri wa kuchukua video kama zile, watu wameteswa na damu, na hii polisi, hao polisi wanalipwa na kodi zetu, zile defenders tumewabeba mpaka kuwapiga na kuwatupa kule, ile mafuta sisi ndio tunaweka kama walipa kodi na kila kitu, ile sare wale polisi wanavaa ni hela yetu. Halafu mtu hapa anakuja anasema ile ni movie imekuwa acted na Chadema. Na I want to show you how evil and wicked some Tanzanians we have become. Vile tumekuwa kama wanyama wa mwitu. Hata wanyama wa mwitu angalau kidogo wanajali wanyama wengine. Na niwakumbushe hao watu wasome historia ya Kenya. Tulikuwa tuna watu kama hao Kenya. Hao kama hao CCM hao vile wanajifanya. Tulikuwa tuna mtu anaitwa James Kanyotu, alikuwa mkuu wa usalama wa taifa kule Kenya, wakati tulikuwa tunaita special branch au idara maalum. Alitesa watu sana. Hawa watu wasome Nyayo House. What happened in Nyayo House? Ile Nyayo House. Watu wengi hata Tanzania wengi sana wanaijua Nyayo House. Ina historia kubwa sana pale Kenya. Watu kina Odinga kina nani walikuwa wanapelekwa pale na kuteswa, na watu wengi sana wameuliwa katika zile Nyayo House kule Nairobi wakati wa dikteta Moi. Kulikuwa kuna mtu alikuwa kama Muliro, na maanisha na Muliro, nasema huyu ndiye Muliro hatari. Huyo mtu ndiye alikuwa kama Muliro sasa ambaye tuko naye Tanzania. Alikuwa anaitwa John Opio, alikuwa Senior Assistant Commissioner of Police. Aliwatesa watu sana, hata wakati serikali KANU iliondoka madarakani 2002, ilibidi atoroke nchini. Halafu akazeekea huko nje, alienda nchi gani? Alirudi, akirudi alikuwa kama karibu maiti, na baada ya mwaka miezi 6 tu akakufa. Kuna mtu tulikuwa tunaita Philip Mule Kilonzo. Huyo ndiye namuita ndiye Wambura wa sasa wa Tanzania, IGP Wambura. Wakati huo katiba ilikuwa ni ile ingine, kwa hivyo tulikuwa tuna mkuu wa polisi alikuwa na cheo kilikuwa ni commissioner of police, alikuwa Philip Mule Kilonzo. Yule hata ndiye alihusika na mauaji ya Dr. Robert Ouko, mtu maarufu sana, alikuwa waziri wa mambo ya nchi za kigeni, anajulikana Kenya dunia nzima, aliuawa kule kwa Kisumu. Kwa hivyo kwa nini nasema hivi? Nasema hivi ndio watu wajifunze, wasome historia na wajifunze ya kwamba evil never pays. Maovu hailipi chochote. Na wakati huo kulikuwa si wakati wa leo sasa hivi. Today the internet has penetrated every corner. Internet iko kila pahali. And one thing about internet, internet never forgets. Internet haisahau. Kwa hivyo klipu kama zile wale wanaandika maneno yale yanazungumzwa nini na nini, tunahifadhi kama kumbukumbu. Hujui tutatumiaje miaka inayokuja au utawala ukibadilika. Kwa hivyo ni mtu ajichunge sana kile anaandika na kile anafanya. Leo hii hao watu ambao wanakejeli watu, ambao wanakejeli watu ambao wameumizwa na hii utawala, watu wamepelekwa, wako ndani, wameuawa nini na nini. Hao watu, hii CCM inaweza kuwageuka.
La sivyo pia CCM inaweza ondoka madarakani, wajipate on the other side of the law. Zile clip na nini na nini zitumike dhidi yao, ushahidi dhidi yao. Nimeona pia hao hao watu wakikejeli wale maaskofu kama yule baba askofu kule Lindi, kina Bangoza, kina wengine show, wale walikuwa wanasema hapana, tuwe na utawala wa sheria, mageuzi ifanyike, watu wakae chini waongee. Wanasema ya kwamba mbona mnachanganya dini na siasa? Let me tell them something. Hebu niwaambie, sijui wanasoma Biblia gani hao watu, wengine wanajiita wa Kristo. Ukiangalia hata katika Biblia inasema panapo haki, wenye haki wakishika madaraka, wakishika amri, wakishika, watu hufurahi. Hiyo ni Biblia inasema hivyo. Na hata ukiangalia zile hata kule zamani ya Agano la Kale, wale watu kulikuwa kuna mfalme, the king, na kulikuwa kuna priest. Kule kulikuwa kuna yule priest yule ambaye alikuwa anasimamia mambo ya kiroho, na kuna kule mfalme. Na mfalme akikosa, watu wa dini ndio walikuwa wanakuja kwake wanamwambia hapana, hapo umekosa. Na hiyo inadhibitisha ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 12, wakati mfalme Daudi alichukua yule mke wa Uria Bathsheba, akalala naye, akapanga mipango, mume wake akauliwa na kule katika vitani. Ndio yule mwanabii Nathan alikuja kwa mfalme akamwambia kulikuwa hivi mtu na kondoo nini na nini. Daudi alikuwa hajui ni yeye. Yule nabii Nathan akamwambia ni wewe, yule mtu amefanya hiyo mambo ni wewe. Unaona? Kwa hivyo alikuwa hamuogopi. Kwa hivyo my point is very simple. You cannot separate politics from religious matters. Manake wale watu unahubiria pale msikitini, ndugu zetu na dada zetu Waislamu, wale watu unahubiria pale kanisani, wale watu ndio wakitoka pale wanaenda kuishi, tunaishi na wao zote, haijalishi ni dini gani na nini. Na ile sheria mbaya ambayo zinatengenezwa na CCM, ule unyama, ule ukatili inawahusu. Kwa nini wale viongozi wa dini wazungumze wakiona maovu inatokea? Maanake hiyo ndio wajibu. Hiyo ndio wajibu wa watu wa Mungu, watu wa pale kanisani wanaongea kwa niaba ya wale wanyonge, na Mungu ni Mungu wa haki. Kwa hivyo hao watu tafadhali niwaombe sana. Internet ya ongeza, ngoja nirudie hiyo. Mitandao haisahau. Na ndio unaona hata siku hizi kama hata ukikuta kule Kenya, ukikuta vile Ruto alikuwa anasema wakati wa campaign au wakati alikuwa madaraka katika serikali iliyopita, kuna mambo alikuwa anasema, sasa hivi watu wanatoa hizo clip, wanamkumbusha, anamwambia ulisema hivi, mbona unafanya hivi? Ulisema kama sasa hii uko China, ameenda huko kukopa. Watu wanamuotolea clip wakati wa campaign akisema mimi sitaenda China kukopa tena, na sasa hivi watu wanamuuliza mbona umeenda kufanya nini huko? Internet never forgets. Unaona? Kwa hivyo hao watu wajihadhari sana. Unaweza kutukana ndani ya moyo, leo unakula na CCM, wewe ni mwenyekiti sijui wa vijana sijui wapi, mkuu wa nini, mwenyekiti wa CCM mkoani wapi, wilayani wapi. It's okay, wewe kaa vile huko, but keep to give things to yourself. Ungana na sisi katika ile maumivu tunapitia. Unaona Mheshimiwa Lissu Magufuli alijaribu kumuua, saa hii ako ndani. Think about it. Suppose he was your brother. Heche hajulikani kule aliko. Watu wameumizwa, wamekatwa, wengine wameuawa, kama alikuwa ni ndugu zako au binamu zako. Let's have human heart, tuwe binadamu. Na finally, Mshamba umefanya vizuri, tuchushie bidhaa za hao watu. Watu wengi wanajulikana wale ambao wanafadhili CCM. Sisi tunaishi na wao mtaani. Take an alternative product. Na pia unyime serikali mapato, ndio manake unapoweka gari yako mafuta kuna kodi, na hiyo kodi ndio inaenda kuweka zile gari za hizo kodi zinatumika kuweka zile gari za polisi, kuwalipa one mishahara na kuwekea petroli zile gari zao. Kama ni pombe unakunywa wiki moja kaa bila kunywa pombe, hiyo watakosa ile mapato ya hao wa kuweka hizo madivenda zao, hiyo mafuta. Tumefika pahali pabaya sana, but this is just the beginning. Tusiende, let the momentum kick on mpaka tuhakikishe tumeshinda hizi vita. Asante sana na tuendelee kuwachangia ndugu zetu ambao wameumizwa na polisi leo. Thank you.
Asante sana, shukran sana, asante kaka Mwaura, tunashukuru kwa mchango wako pia kwa kutupatia moyo kuonyesha historia kwamba katika nchi zingine historia inaonyesha wazi kuhusu ushindi. Sasa sisi ni kupiga moyo konde, tuendelee.